Iminota ibiri nanze guhaguruka kubera iby'iwanje ni byinshi,
Eti na amesimama hapa, ijapokuwa walikuwa mpatia dakika 2, lakini vyake ni vingi sana.
kubera bintera umubabaro ntavuze ukuntu Imana yangiriye neza.
Eti na nikasirikisha sana kutokusema jinsi Mungu alivyonisaidia, ndio maana nimekataa kusimama.
Nicyo gituma nanse guhaguruka, kuko nari nagombye nzoronka umwanya mwiza, kuko iyo ndi muhira hose abantu bampamagara bambwira ati ukwiye gushima Imana kandi wishime nk'uko yabigukoreye.
Eti na ndio maana nimekuwa nasubiri kwa muda mzuri, kwa sababu kama niko nyumbani watu siku zote wananiita wanaambia eti ni lazima ushukuru Mungu kwa mambo makuu Mungu amekutendea.
Rero mpagaze ngaha nkavuga ati naragenda byara, Imana ishimwe, uca umengo n'ivyo Imana yakoze byose ntabire, kuko bose baragenda bakabyara bagataha amahoro.
Eti kwa hiyo nikisimama hapa nasema eti Mungu asifiwe kwa sababu nimeenda nikazaa salama. Ni kama hapo tu Mungu amefanya, kwa sababu watu wengi wanaenda huko wanazaa na wanarudi nyumbani salama.
Igishinga nahe canje ni kinini, ariko benshi barabizi nk'uko baduhaye umwanya muto sinogera ntashimwe.
Eti, eti ushuhuda wangu ni mkubwa sana, lakini watu wote wanajua kwamba wametupatia muda mfupi, siwezi nikaenda bila kushukuru.
Ego, ndashima Imana ku bwa mbere yuko yanzigamye muri byose,
Eti namshukuru Mungu kwa kuona amenibariki katika mambo yote.
yashikanye amasaha ikiri muzima n'umuryango.
Eti amenifikisha muda huu niko mzima na familia.
Mpagaze ngaha n'ibyishimo byinshi kuko nari maze igihe kirekire ntaboneka ngaha.
Eti nasimama hapa na nafurahi sana kwa sababu nilikuwa na siku nyingi sana sionekani hapa.
Ndashima Imana ukuntu yanteturuye mu bantu, iranteturura mu gisagara na Satani iramutetereza.
Eti nashukuru Mungu sana kwa kuona amenitoa aibu mbele ya watu hadi na mji tumo ndani, namshukuru sana.
Imana yarankoreye ibitangaza byinshi bikomeye.
Eti Mungu amenitendea mambo makuu mengi sana.
Utari umwana w'umuntu, uri umwana w'umuntu uriyumvira ukavuga ati ibintu ntibishoboka ko vyoba.
Kama uko mwanadamu unajifikiria unasema haya hayawezekani kutendeka.
Ariko ndashima Imana yashikanye muri iki gihugu ca Amerika, iyaba ntari ngaha simba mpagaze.
Na nashukuru Mungu kwa kuona jinsi amenibariki kwa nchi ya Marekani. Ningekuwa siko hapa, ningekuwa sisimami.
Yarampaye imbanyi
Imenipa ujauzito,
iranteturura,
ikanitoa aibu.
ariko ndayifise naciye mu bikomeye byinshi.
Lakini nilipokuwa na ujauzito nimepita katika mambo mengi sana.
Naragwaye, ndongerezwa amaraso, ariko ibyo byose imbere y'Imana byari kari akantu gato.
Nimeumwa, nikaongezewa damu. Lakini hayo yote mbele ya Mungu ilikuwa ni kitu kidogo sana.
Narabyaye umwana w'amezi 6,
Nimezaa mtoto wa miezi 6.
kandi ukuntu byagenze cyabaye ikintu cy'impanuka uko nyene, kuko Satani atega uko agomba, ariko Imana nayo irategura.
Eti jinsi alivyokuwa ilikuwa ni mambo ya Satani, kwa sababu Satani ana mitego mingi, lakini Mungu naye anategua.
Naje nari nkomeye igihe ngenda ku bitaro.
Eti nilikuwa niko mzima kabisa nilipokwenda hospitalini.
Twari mu minsi y'igifungo Imana yaduhaye cy'iminsi 3, ahubwo Imana ishimwe ko yakiduhaye, yari yabonye ibiri imbere.
Eti ilikuwa ni siku ya kifungo, tulikuwa na kifungo cha siku 3, na Bwana asifiwe kwa sababu anaona mambo yako mbele.
Ariko jewe kubwaje ko ntashobora, nararya bikeya nkuko bikwiye, ariko nkasenga nk'abandi.
Eti lakini mimi kwa sababu nilikuwa ni mjamzito, nilikuwa nakula chakula kidogo kinaendelea pamoja na wengine.
Ari turi mu gifungo, Imana yatubwiye ati mwagishoboye nimuheze.
Tulipokuwa mafungoni, Mungu ametuambia eti mumeweza na mmalize.
Aho twariko turakorera barambwira ati rero wowe genda ruguru ucumbe ubugari uteke imboga abantu bamaze barye.
Sasa ambao tulikuwa nao wakaniambia eti nenda ukasonge ugali afu tupige mboga afu watu wale.
Naratetse ndacumba ubugari bw'abantu bo mu mahombi bose,
Basi nimesonga ugali wa watu wote walikuwa ndani ya maombi, na sikukuwa na umivu wowote, hata kichwa kilikuwa kiumi, nilikuwa sawa kabisa.
nta bubabare nari mfise, nta mutwe nari mfise, nta na kimwe. Ariko ngiye muhira,
Lakini nilipokwenda nyumbani,
kuko nari mfise umuganga ankurikirana muhira,
sababu nilikuwa na mganga ama dokta alikuwa ananifuatilia nyumbani.
araza ashitse mvuye ku masengesho arapima ibipimo,
Alipokuja nilipotoka kwenye maombi akanipima vipimo,
ambwira ati rero wowe ukeneye kugenda kuri emergency birameze nabi.
akanambia eti wewe lazima uende kwenye emergency kwa sababu mambo yako ni mabaya.
Ndamubwira ati jewe ndakomeye nta na kimwe mfise, amaguru yo nyene yavyimvye, agize amaguru nyene niko yatwara.
Nikamwambia eti la hasha, mimi niko salama. Lakini akanambia eti miguu imevimba, akasema hiyo miguu ndo lazima uende hospitalini.
Ariko nagumye nanka, ariko aca arampamagara atashe, agize ugende ubwire umugabo wawe agutware ku bitaro.
Basi nimekataa katukatu, lakini alipoenda nyumbani akanambia eti mwambie mume wako akupeleke hospitalini.
Twaragiye ku mugoroba,
Tumeenda mida ya jioni,
ndahamagara abari hafi ndababwira ati je ngiye ku bitaro ariko sinzi ico ngwaye.
nimeita watu walipokuwa karibu, nikwambia eti naenda hospitalini lakini sijui nachokiumwa.
Maze gushika barapima ibipimo basanga biguma biduga biba bibi.
Nilipofika hospitali walikuwa wanapima vipimo, wakakuta vinapanda vinakuwa vibaya.
Ariko jewe nguma meze neza, umwana aguma ameze Neza mu nda.
Lakini nikaendelea kuwa vizuri na mtoto tumboni akaendelea kuwa vizuri.
Niho batangura kumbwira ati barakuraza.
Na ndio akaniambia eti utalazwa.
Bongera bandira amaraso, banyongereza ayandi maraso.
Basi wakaniongezea damu nyingine.
Hamaze umwanya bacambwira ngo turarara.
Walipopita muda kidogo wakaniambia tutalala.
Nagiye ku munsi wa kabiri,
Nilienda kama ni siku ya pili.
ku munsi wa kane mu gitondo baraza barambwira ati harageze aho utaha.
Jeudi ama siku ya nne jioni wakaniambia, asubuhi wakaniambia tutalala.
Ndahamagara abantu ndababwira ati ntimuze kundaba, bambwiye ndatashe,
Na nikamwambia watu eti msije mkaniangalia, nitarudi nyumbani.
kuko uwo twari kumwe na nyene yari yamaze kugenda kubera afise rendez-vous.
Kwa sababu hata na mimi tulikuwa naye alikuwa ananilinda, alikuwa ashaenda nyumbani kwa sababu alikuwa na appointment.
Ndaguma ngaho ngenda gute kwitegura kugira ntahe.
Basi nimekaa hapo kwa sababu nilikuwa najiandaa ili niweze kuelekea nyumbani.
Hari saa 3 n'iminota 50.
Ilikuwa mida ya saa 3:50 hivyo.
Mpejeje kwambara saa 4, ni saa 4 zuzuye, yari umunota umwe, saa 4 n'umunota 1.
Kama nilipomaliza kujiandaa kama saa 4 na dakika 1 hivyo, nikakaa.
Nguma nicaye, niho ntangura kumva rero ntangura kubabara mu nda.
Sasa basi papo hapo nikasikia maumivu tumboni.
Mu nda biraduga, mu mutima biraduga, mu maguru biraduga hose.
Sasa basi vikaanzia tumboni, miguuni na vikapanda sehemu yote.
Ntangura gukoma induru ata n'umwe turi kumwe.
Basi nikaanza kupiga fujo na tulikuwa hatuna mtu yoyote pamoja.
Ntangura kubona umubiri uriko uravyimba.
Nikaona basi mwili umeendelea na kuvimba.
Nivyo none ko uriko uravyimba kandi banyongerereje amaraso n'ibiki?
Nikasema sasa mbona mwili unaendelea kuvimba na wakati nimeongezewa damu ni nini?
Ubwoba buba bwinshi, nibaza ati boba banteye amaraso y'umuntu tudahuje.
Sasa uoga ukakuwa mwingi, nikasema labda wamenidunga damu ambazo za mtu ambaye tukutanishi.
Ndakoma induru, ndakurako ibindiko, ndabura uwuza kuza mu cumba narimo.
Nikapiga fujo, nikatoa eko mambo yote yalikuwa. Basi nikakosa mtu akuja chumbani nilipokuwa.
Ubwenge burambwira ati fyonda ku kantu bakubwiye uzoza urafyonda uhamagara umuntu.
Basi akili ikaniambia eti bonyeza waka kitu amekwambia utabonyeza.
Ndagafyonza acaza ariruka.
Nilipobonyeza basi mtu akakuja nakimbia.
Atangura ambwira ati eya yarageze aho utangize kandi biraza.
Akaniambia eti sasa muda wa kwenda nyumbani unafika. Nikamwambia hapana, nimekataa.
Akibabara umubiri wose wavyimvye, na nyene araraba ukweze umubiri warawukwega ukakwegeka.
Eti mwili wote unavimba, hata na yeye mwenyewe akaangalia ulikuwa ukokota mwili ifu unakokoteka.
Ubwo nyene ahamagara abadogita.
Basi papo hapo akaita wa dokta.
Abadogita barinjiye mu cumba mbona baruzuye bose.
Wadokta wamekuja karibu wengi sana, wakajaa chumbani.
Ivyo bambwira sinumva.
Mambo tu wameniambia nilikuwa sisikii.
Naguma nkoma induru senga, narasenga n'iruga ntazi ndayivuga.
Nilikuwa na nikabaki naomba na nilikuwa naomba hata kwenye lugha sifahamu.
Ariko nguma mvuga none ga Mana jewe ko naje ngaha nkomeye nahe napfuye.
Lakini nikasema eti Mungu, mimi nimekuja hapa mzima, lakini nirudi nyumbani niko mauti.
Aho rero nahamagaye umugabo ndamubura kandi twariko turavugana.
Hapo sasa nilikuwa naongea na mume wangu, lakini kipindi hicho nikamuita nikamkosa.
Ndahamagara abo twariko turavugana muri ako kanya ndababura.
Watu wote tulikuwa tunaongea kipindi hicho nikawaita pia nikawakosa.
Umuntu wese ari mw'isimu yanje naramurondeye ndamubura kandi twari duhejeje kuvugana.
Mtu yote alikuwa ndani ya simu yangu nimemuita na nilikuwa tumeweza kuongea nao, lakini nikawakosa.
Ivyo Satani yagombye n'abahora bamfasha gusenga ntibaboneke umunsi.
Nikasema eti shetani ametaka hata wale wa kunisaidia kuomba wasionekane kwa siku ya leo.
Ariko yaratsinzwe kubera bari bazi ko ndi ku bitaro babandanije basenga.
Lakini ameshindwa kwa sababu alikuwa anajua niko hospitalini, waendelee na kuomba.
Ubwo nyene barantwara bashira ku gitanda bagenda barirukanganya.
Basi wakanikimbiza, wakanitia kitandani, wakanikimbiza.
Ijambo umuganga yambwiye ntarashika aho gukorerwa, yambwiye ati tugiye gukurayo umwana akire, ivy'iwawe navyo twavyaheze.
Kabla sijafika hapo nilipelekwa, ameniambia eti tunaenda kutoa mtoto ili apone, mambo yako yamekwisha.
Kuko vyari ivyo uriko urandaba jewe nari umuntu yapfuye nari nahejeje.
Na ilikuwa ni kweli kwa sababu kinitizama mimi nilikuwa kama mtu wa kufa.
Baranshikanyeyo,
Waliponifikisha huko,
nagumye ngwana ndagwana.
nimeendelea kupigana kupigana.
Abaganga b'abadogiteri b'abagore bariho nta n'umwe yashoboye.
Wadokta akina mama walikuwa hapo hawakuniweza
Kubera ububabare bagenda banzanira abagabo bashika kuri batatu.
kwa sababu ya maumivu. Basi wakaenda wakaleta akina babu watatu wa dokta.
Baramfashe bamwe ngo ni security ihagaze hejuru y'iwanje
Walikuwa wakinishika ni kama security ilikuwa ikinizunguka ili waweze kunipiga sindano.
kugira ngo bantere umuti. Batangura kunsiga umuti wo kunkora mbona.
Basi wakaanza kunipaka dawa ya operation, nilikuwa naona.
Muri uwo mwanya sinasubiye kumenya iyo ndi.
Basi kipindi hicho sikuona tena nilipokuwa.
Navyutse mbona abantu bari hejuru yanje bariko bararira,
Basi nimeamka nikaona watu wako juu yangu wanalia, wanalia, wanalia.
barira, barira. Mvize ibi n'ibiki?
Nikasema kulikoni?
Ijambo nabaje navuze ati umwana arakomeye.
Kitu ambacho nimeuliza nimesema eti mtoto mzima?
Bavuga yego arakomeye.
Wakasema ndio mzima.
Ariko ku bwanje nari narangije.
Lakini kwa kwangu peke yangu nilikuwa nimemaliza.
Ariko Imana ni nkuru rwose.
Lakini Mungu ni mkubwa,
Uwo nakoze kuwa gatanu mu gitondo, kuwa kane mu gitondo.
kwa sababu nimefanywa upasuaji siku ya 4 asubuhi.
Nasubiye kurya ku munsi wa Mungu.
Basi nimekula tena Jumapili,
Inzara yankuyeho,
Njaa imeshanishika kweli.
Aho rero nkagenda gukama amabere y'umwana simaye ndarya,
Hapa sasa na mtoto natoa maziwa ya mtoto na wakati sili.
ariko Imana yarangaburiye igaburira n'umwana kugeza iyi saha.
Lakini Mungu amenipa chakula na akapatia chakula mtoto kwa muda mpaka huyo.
Ndashima Imana rwose ibitangaza yankoreye umwana, yamukoreye ibikorwa bikomeye. Akazi kanje kari ko kugenda ndaba umwana gakomeye ntaho.
Na namshukuru sana Mungu kwa sababu Mungu amenitendea mambo makubwa na mtoto. Kazi yangu mimi ilikuwa ni kwenda kuangalia mtoto kama ni mzima afu narudi nyumbani.
Hageze aho naha amezi 3 n'inusu bigeze ngo nahe,
Miezi 3 na nusu ilipofika ili niende nyumbani,
umwana bamwe bambwira ngo yanataha afise ingorane.
basi wakaniambia eti mtoto hawezi kaenda nyumbani kwa sababu ana matatizo.
Baranyunguruza bankura mu bitaro by'abavyarira bantwara iyo yari ari, bantwara ku bitaro by'abana.
Basi wakanitoa katika yani hospitali za wakina mama kuzaliwa, wakanipeleka katika hospitali za watoto.
Bampamagaye ndi muhira bagize umwana wawe tumutwaye muri ambilansi udusange ku bitaro by'abana.
Basi nilipokuwa nyumbani wakanipigia simu wakaniambia eti mtoto tunampeleka kwenye ambulance utukute katika hospitali ya watoto.
Nshitse bambwira ati tukeneye gukora umwana kumubaga amaso,
Basi nilipofika kwa akaniambia eti mtoto ni lazima apasuliwe macho.
ariko ngo tumanze dusubire kandi kumupima.
Lakini bado tunataka tuanze tena kupima.
Kuko ubwa mbere baramupimye akiri ngaho kuri Magi,
Kwa sababu mara ya kwanza nilipokuwa kwenye Magi Hospital wamempima, nikaenda nikashinda huko.
ngenda nirirwayo, ntibamukoze ariko bamuteye gaze,
Hawakufanya upasuaji lakini wampiga gesi.
bariko baramwoza amaso.
Basi wako wanamuosha macho.
Amasaha 2 nicaye, barambwira ati ngo umwana yatwahejeje.
Masaa mawili nilikuwa nikikaa, wakaniambia eti mtoto wako tumemaliza.
Mugashitseho mbona umwana ikaye y'abagabo yarangije.
Sasa nilipofika huko nikaona mtoto hamna kabisa.
Barampa umwana ndamurera, ndamureze umwanya hamaze umwanya muto,
Wakanipatia mtoto nikamlea. Basi nikamaliza muda mchache,
ndimwe mu cyumba ciwe.
niko chumbani kwake.
Umwana ni kubera atariye,
Mtoto kwa sababu alikuwa hakula,
nubu bitanguye kujwira byose birakama byose,
nikasikia vitu vyote vimekauka kabisa.
birakama byose biragenda, ntangura kurira.
Vitu vyote vikakauka, nikasikia naanza kulia.
Umwana ntiyahema.
Mtoto alikuwa hapumui.
Mama abadokita baza barimo kubera bumvise ukungene bijwira,
Watoto wakuja wanakimbia kwa sababu wamesikia fujo.
batanguragira CPR, barashiramo ibintu mu mazuru.
Basi wakaanza ile CPR, wakatia mambo kwenye mapua.
Baramunyaka bagize ati wowe sohoka, mbona umengo ntibimeze neza, bazana umuntu wo kundemesha.
Basi wakachukua mtoto wakampeleka, wakaniambia wewe toka nje, wakaleta mtu wa kunifariji.
Niho nahamagara umuntu ari hafi ngo numva aritavye, nanje ndamuhamagara nyamarira.
Sasa ndo nikaita mtu alipokuwa karibu, nikasikia yuko karibu na mimi, nikaita, nikamwita, niko nalia.
Ntangura kurira ngize umwana arapfuye vyaheze kubera yapfiriye mu maboko.
Basi nikamwambia eti mtoto amekufa, anakufa na anakufia mikononi mwangu.
Agize manzure numuhore ubwo nyene acarankata ahamagara abandi bageni bagize reka dusenge.
Basi papo hapo akanikata, akaita wengine eti waombe.
Uko basenga niko ibintu vyagenze neza.
Basi jinsi walivyokuwa wanaomba na ndio jinsi mambo yalikuwa yanaendeka vizuri.
Ndasubira baraza kumpamagara ngenda kuraba umwana.
Basi nikarudi, wakaniita, nikaenda kuwatazama mtoto.
Umwana asubira kurya yari umunsi wa mbere agira akivuka, nivyo vyuma bamusubijemwo.
Basi mtoto alipokuwa mara ya kwanza akizaliwa ndio vyuma wamemrudisha tena ndani.
Kandi nanje nari nzi ko ngomba gutaha.
Tena mimi nilikuwa najua pia nataka kwenda nyumbani.
Rero niho baciye badutwara ku bitaro baramukora ijisho.
Ndio wametupeleka hospitali, wakatengeneza jicho.
Iryo jisho bararikuyeho bararibaga.
Jicho wametoa wakalifanyia mapasuaji.
Ariko nari natanze umutwe wa mbere kubera niriwe nari kubita maze ku bitaro indwi yose ariyo ndaye ndamurindiriye.
Lakini nimekuwa nimetoa hitaji kwa sababu nilikuwa namaliza wiki yote niko hospitali.
Umwana nari nzi ati noneho biramera nabi, ariko bamukoze
Nilikuwa najua kama mambo yatakuwa mabaya, lakini walipomfanyia upasuaji
ibitangaza Imana yerekanye abaganga baratangaye.
basi miujiza Mungu ameonyesha, hata watoto wameshangaa.
Bari bamaze gutegura ivyuma baza kumushiramo baje kumukora.
Walikuwa wameandaa vyombo watamaliza upasuaji.
Dushitseho umwana atangura guta amaboko, ata amaboko akuraho vya bintu mu mazuru.
Tulipofika huko basi mtoto akatoa mikono, akatoa vitu kwenye mapua.
Umuganga yamukoze agize ivyo bintu muriko muramushira ku mwana yavyanse agomba guhema wenyene.
Dokta akasema vitu mko unamtia ndani, mtoto amekataa, anataka kupumua mwenyewe.
Mumpere Imana amasha, ahantu harandyoheye.
Mungu makofi.
Umwana yarahemye wenyene barabikuramwo,
Mtoto
barabikuyemo aguma ahema wenyene ata kintu
basi hivyo vyuma amevitoa, afu mtoto akapumua mwenyewe.
bagize n'umuntu akuze amanza kugenda kwanza inuzi igahera, irya sonde bamutera igahera,
Basi hata na mtu mkubwa anatembea kwanza, hata ile gesi wameutia ndani na kuisha.
ariko nyene yagumye ahema wenyene.
Lakini yeye ameendelea na kupumua peke yake.
Imana iratukuzi Yo.
Basi Mungu akatubakiza huko.
Bagiza irindi jisho tukugumiza ngaha mpaka turabe ko tworikora na ryera.
Wakasema eti jicho lingine utabakiza hapa hadi tuangalie kama tutafanyia upasuaji.
None uyu mwana azotaha ryari?
Nikasema sasa mtoto huyu ataenda nyumbani siku gani?
Uyu munsi biheze ibindi bica biza.
Hiki kiisha basi kingine kinakuja.
Ariko Imana irarinda.
Lakini
Imana irarinda.
Mungu ni mwenye ujasiri.
Ageze ku munsi wa kane, ku mugoroba winjiye mu masaha 9, saa 11, ambwira ati urataha 11.
Ilipofika kama jeudi hivi usiku akaniambia saa 11 utaenda nyumbani.
Mbize Mana urakoze.
Nikasema eti asante Mungu.
Twashitse muhira amasaha 3 zuzuye z'ijoro.
Tumefika mida nyumbani kama saa 3 za usiku hivyo.
Abari hafi bagize ati ntitwotaha tudasenze, baraje muhira turashima Imana saa 4 z'ijoro.
Basi walipokuwa karibu akasema tuwe tukaenda nyumbani kabla tuombi, acha tuende nyumbani. Wakafika nyumbani wakaomba kama mida saa 4 za usiku.
Kugeza uyu munsi umwana arakomeye.
Hadi sasa hivi mtoto mzima.
Umwana wanje yavukanye amagarama 399 ageze ku mapawundi 7.
Mtoto wangu kama 330, lakini hivi ana mapaundi 7.
Ndashima Imana rwose ibyo yankoreye, abasenzi Imana ibahezagire.
Nashukuru Mungu sana mambo ambayo anitendea na waombaji, asante sana, Mungu awabariki.
Amasengesho yanyu Imana ibahezagire, ibishe ku bibazo byanyu byose mufise.
Maombi yenu umefanya ni mambo, Mungu awabariki na Mungu awajibu katika matatizo yenu yote.
Kugeza uyu munsi mushishikare munsengera ko baguma bambwira ati afise ibindi bibazo, ariko byose ndazi Imana izobikura.
Hadi sasa hivi endeleeni kuniombea kwa sababu wananiambia eti ana matatizo mengine, lakini najua Mungu katika maombi yenu ataniponya.
Imana ibahezagire abumvise gushima kwanjye.
Mungu awabariki